Dakika 10. Wacha hata nikuletee maiki mheshimiwa, njoo hapa, njoo usimame hapo, Wagalatia wenzako wakuone. Karibu hapa. Maiki safi, lakini ikiguza trouser basi mke atafua, kama una basi ndio hivyo.
Haya, tunashukuru Mungu kwa jioni ya leo, pamoja na kwamba mwenyekiti unatoa muda mchache sana, lakini nakushukuru kwamba umetujalia. Jana tulikuwa na mada hapa, tukazungumzia kuhusu vitabu vilivyotangulia, kuhusu Biblia. Je, ni maneno ya Mungu yako safi au yamechafuliwa? Ikagundulika bila shaka ya kwamba mtu yeyote ambaye atadai kwamba Taurati, Zaburi na Injili vimekosolewa, vimechafuliwa, havipo duniani, mtu huyu ni muongo, kwa sababu lazima aondoe, alete. Huwezi ukasema hii pesa ni feki mpaka uwe na pesa original. Kwa hivyo maadamu wanaodai madai haya hawana original, basi itakuwa ni shutuma za uongo. Lakini leo tunataka tuangalie baada ya Mwenyezi Mungu kusema katika Ufunuo 22:18, Mungu alitangaza kauli nzito kabisa. Anasema nini kwa mujibu wa Biblia? Naam.
22:18.
Aha.
Nasoma kwa jina la Bwana Yesu.
Ubarikiwe.
Namshuhudia kila mtu ayasikie maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Aha. Ndiyo.
Mtu yeyote akiyaongeza,
Aha. Mtu yeyote akiongeza
Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
katika, ndiyo.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Aha. Katika, tulia. Sasa haya ndiyo maneno ambayo Biblia inamaliza kwayo, kwamba mtu asipunguze wala mtu asiongeze. Miaka 600 baada ya Bwana Yesu, mwaka wa 610, kuna mtu mmoja, ndugu zetu wanatangaza kwamba ni mtume na nabii. Katika mwaka huu siku ya Jumatatu mwezi wa 17 Ramadhani, akatangaza kwamba na yeye vile vile ashakuwa mtume. Alipoanza kutangaza kwamba ashakuwa mtume, akatangaza kwamba amepokea ufunuo, na ufunuo wenyewe yana mashaka. Lakini leo tunataka tuangalie kwa nini kama Wakristo hatuiamini Qur'an kwamba ni maneno ya Mungu. Qur'an yenyewe imeanza kujinadi kwa kusema nini? 2:2, tuanze pale.
2:2 Qur'ani inasema, hii ni maneno yake tu, lakini tutaisoma.
Naam. Aha. Haraka haraka baba.
Inasema mwalimu, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndiyo. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Qur'ani, tulia, inasema ni kitabu, tena kitabu chenyewe hakina shaka ndani yake. Sasa leo tutachunguza, je, ni kweli hakina shaka ama kina shaka? Hebu tuanze na 10:94.
10:94 Suratul Yunus inasema, na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Naam. Aha. Inasemaje? Ndiyo. Aha. Tulia. Sasa Qur'ani, Mungu anamwambia Muhammad, ikiwa kwa mujibu wa Uislamu, ikiwa una shaka na haya tuliyokuteremshia, waulize wasomao kitabu kabla yako. Swali la kwanza ambalo tunaweza kujioji, shaka yenyewe ataitoa wapi wakati Qur'ani imesema dhalikal kitabu la raiba fihi, hamna shaka ndani yake. Sasa shaka yenyewe imetoka wapi? Kwanza anaambiwa ukiwa una shaka, je, ni kweli alikuwa na shaka? Qur'ani 3:7.
Qur'ani 3:7
3:7. Naam. Tunaichunguza tu Qur'ani leo tuweze kujua inasemaje.
inasema, yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki,
Yeye ndiye aliyekuteremshia, hatumjui ni nani aliyekuteremshia kitabu hiki.
yaani Qur'ani, ndani yake zimo aya muhakam nyepesi kufahamika,
Ndiyo, zipo. Aha. Ndani ya Qur'ani zipo aya ambazo ni nyepesi kufahamika, ndiyo, ndizo wa kitabu.
ambazo ndizo msingi asili wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabihati
Endelea. Na zipo habari zingine, aya zingine zenye za Qur'ani ni mtashabihat, ndiyo.
zinababaisha,
Yaani kuna aya kwenye Qur'ani zinababaisha, yaani Mungu alete kitabu kinababaisha. Endelea.
kama habari za akhera
Inababaisha. Ndiyo habari za peponi Qur'ani inababaisha.
Za peponi
Ndio maana unaambiwa kuna wanawake kule macho yao ni sawasawa na mayai ya mbuni, inababaisha. Kuna macho wanawake kule macho yao ni sawasawa na vikombe, inababaisha. Ukisikia habari za motoni, Qur'ani inababaisha. Ukisikia habari za peponi, eti mtapata mahuruaini, hizi ni habari za kubabaisha. Endelea.
na habari za motoni
Ukisikia habari za motoni, kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe inasema inababaisha.
na mengineyo.
Inatosha. Kwa hivyo Qur'ani zipo aya ambazo zinababaisha. Jambo la kwanza, haiwezekani Mwenyezi Mungu akaleta kitu ambacho kinababaisha, na kwa sababu zinababaisha ndio maana zingine zilikuwa zinanyofolewa. 2:106
2:106 Qur'ani 2:106 inasema aya yoyote tunayoifuta au kuisahaulisha
ndiyo inasemaje? Aya yoyote tunayoifuta au kuisaulisha
tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
tunaleta nyingine iliyo bora. Ina maana kuna aya za Qur'ani zilikuwa zinakuja, wenyewe wanazuoni wanasema kwamba zilikuwa zikiletwa na zinafutwa. Kwa hivyo kuna aya zinakuja zikitosha, akiona hapa leo kibano anabadilisha. Mungu anabadilisha. Haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu kubadilisha kilichotoka katika kinywa chake, lakini tutaangalia sasa baadhi ya hizi aya ambazo zinababaisha, ambazo zina mashaka kwa mujibu wa Qur'an ni zipi? Hebu piga kwanza 5:101.
5:101 inasema
Ndiyo. Ama nipigie 5:93.
5:93 inasema si dhambi juu ya walioamini na wakatenda mema kwa vile walivyovila kabla ya kuharamishwa.
Ndiyo. Aha. Walivyo. Ndiyo. Piga fafanuzi.
Inasema
Ndiyo.
aya hizi za kukataza ulevi kwa tashdidi hii zimeteremka mwaka wa 6 wa Al-Hijra, baada ya kuwa masahaba wengi wamekufa na hali ya kuwa wakilewa.
Aya hizi za kukataza ulevi. Ndiyo. Baada. Ndiyo. Ndiyo. Wamefanyaje? Kwa hivyo maswahaba hawa wamekufa. Unaweza ukashangaa kwa nini natoa andiko hili kwamba maswahaba wamekufa hali ni walevi? Kwa sababu Muhammad tunaambiwa yeye alikuwa hajui kusoma wala kuandika, alikuwa ni nabii aliyeumi. Kwa hivyo alitegemea aandikiwe mafunuo aliyoyapokea. Kwa hivyo kulikuwa na waandishi. Sasa baadhi ya waandishi huenda waliandika mambo mazito, mambo ambayo yanababaisha. Ndiyo haya mambo. Kwa wakati mwingine tusimlaumu Muhammad, maana yeye alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Ndiyo maana haya zingine za Qur'ani zinagongana. Kwa mfano 15:27.
15:27 inasema
Ndiyo. Suratul Hijri, ndiyo.
15:27 na majini tuliomba kabla, na tulimuumba mwanadamu
Aha. Na majini. Hebu anza 26. Tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti.
kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapopigwa, unaotokana na matope meusi yaliyovunda.
Ndiyo. Yaliyo, unaposikia kitu kinavunda, kina uvundo, ni kinanukia vibaya. Qur'ani inasema mtu ameumbwa kutokamana na madongo yaliyotokana na mavundo. Hii aya ya kwanza. Aya ya pili 23:12 Qur'ani.
23:12 23:12 Qur'ani, yaani nishafika 12, inasema na kwa yakini tulimuumba mwanadamu kwa udongo ulio safi.
Ndiyo. Msomaji huo mwepesi kidogo. Ndiyo. Kwa yakini. Kwa nini? Aya nyingine inasema hapana, mwanadamu ameumbwa kwa udongo ulio msafi. Aya ya kwanza imetuambia mwanadamu ameumbwa kwa udongo unaovunda. Ndio maana Qur'ani yenyewe jinadi, kama mkipata itilafu ndani yake haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa nani? Utajilazimishia wewe, utajijulia. Aya nyingine hii tunaona, hebu tuchunguze chunguze tena Qur'ani 3 mwalimu 26 ama piga 18:83.
18:83 18:83 inasema mwalimu 13:83, na wanakuuliza habari za Dhulkarnain.
Naam, muda baba. Ndiyo. Aha. Sasa kuna mtu kwenye Qur'ani ameitwa Dhulkarnain, mwenye pembe mbili. Wanachuoni wa Kiislamu mpaka leo wameshindwa kuelewana huyu ni nani. Kwa mujibu wa Sheikh Faris anasema ni Darius. Mashehe wengine wanasema ni Alexander the Great. Yeyote huyu alifika katika eneo fulani akalipata jua Nafanya kitu fulani, nimpiga 86.
Inasema mpaka alipofika machweo ya jua
Ndiyo. Tunaambiwa Dhulkarnain alifika kwenye machweo ya jua kwenye nchi za magharibi, kwenye ya nini?
nchi za magharibi, aliliona linatua katika chemichemi ziwa yenye matope mengi.
Tulia. Sasa ndugu zetu wanatuambia Qurani is a scientific book. The Quran says that Dhulkarnain alifika katika nchi za magharibi akaliona the sun set on muddy clay. Jua linatua kwenye matope meusi. Tungependa tujue na sisi hii nchi za mashariki ni nyingi tu, tuambieni katika nchi hii ambapo jua linatua katika chemichemi ya matope ni wapi? Hizi ni shaka zenye ziko ndani ya Qur'an na zipo nyingi tu. 20:12 baba.
20:12.
Naam.
20:12 mwalimu inasema bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako.
Inasemaje? Bila shaka. Aha. Piga, ambatanisha mkono wako. 22 hapo hapo.
22 inasema na uambatishe mkono wako
Ndiyo. Na ambatisha mkono wako. Musa anaambiwa katika dalili anazopewa, ambatanisha mkono wako katika kwapa.
katika kwapa yako.
Aya ya kwanza inasema toa, muingiza mkono wako kwapani, utatoka ukiwa mweupe. Aya ya pili inasema sio kwapa, ni wapi? 27 baba, 27 28.
27 28 inasema nenda na barua yangu hii.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Piga 22.
22 basi hakukaa sana.
Ndiyo. Aha. Ambatanisha 32.
32.
Angalia haya haraka haraka, ambatanisha mkono wako. Aya ya kwanza inasema ingiza mkono wako kwa pana. Aya mwisho tu mwenyekiti.
Umepitisha hata moja. Kwa hivyo mimi bana
Najua leo sijaweka sopu kwa hivyo siwezi jua.
33 exactly. Iko sawa, si hata yule anasema sawa bana, na ni Mgalatia.
Aya.
Ni hivi, hata ukisimama hapo haibadiliki, maneno yale unayasema ni yale yale. Kwa hivyo mimi nasema hivi, time ikifika, iwe kwa Muislamu ama Mkristo, wewe ukiambiwa imefika usilalamike, wewe ndio utakuwa umechelewa kwa kusema.
Inabakia dakika moja ndio ifike dakika 10. Sasa imebakisha dakika moja.
Kwa hivyo amepitisha dakika 2, unaona 2.
34 exactly imeisha. Hii ni mbili.
Kwa hivyo tutampa